Wa an Ibni Umara, katika wale akina Abdallah tuliwataja watatu, Abdallah ibnu Abbas, tukamtaja Abdallah ibni Zubair, tukamtaja Abdallah ibnu Mas'ud na mwingine huyu Abdallah ibnu Umar. Hawa ni katika wanawazuoni wakubwa katika masahaba radhiyallahu anhuma. Anasema anna nabia, hakika ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, laana alwasila, amemlaani mwanamke ambaye anaunganisha nywele zake na nywele za mtu mwingine. Mwanamke yoyote aliyeunganisha nywele zake na nywele za mtu mwingine, zozote zile zinazoitwa nywele, mwanamke huyo amelaaniwa. Walmustawsila, alwasila, yule mwanamke fundi, afwan, yule mwanamke fundi wa kuunganisha nywele. Walmustawsila, na yule mwanamke atakaye kuunganishwa nywele. Alwasila, fundi, sawa eh? Wanaita, inaitwa nini saluni, inaitwa nini ile saluni zile za kina mama zile. Ehe. Sasa mwanamke huyo mwenye saluni ikawa kazi yake kuwaunganisha wanawake wenzake nywele, huyu fundi wa hiyo saluni amelaaniwa, na huyo mwanamke anayekwenda kuunganisha nywele hapo saluni amelaaniwa. Na kwa kuwa hapa ndipo panafanyika ili tendo la kuunganisha nywele, mpaka banda lenyewe la saluni limelaaniwa. Sawa. Lakini maneno ya pili anasema walwashima, na yule fundi wa kutengeneza zile zinaitwa tatuu, yale maandishi yasokwisha mpaka wandengereko siku hizi Wanyamwezi, eti mijitu meusi alafu inachora tena tatuu, si balaa tu. Umefahamu eh? Mtu akisha kulaanika kama alivyosema Mwenyezi Mungu, amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilusra, yale magumu yeye ndiyo anayaona mepesi. Mswahili mweusi kama Shahrani akatafute tatuu, haya inamuonyesha nini? Lakini ile laana kwa sababu ishamuandama, kashaikataa twaa ya Mwenyezi Mungu, basi yale mazito kwake yeye ni mepesi. Sasa walwashima ndiyo yule fundi wa tatuu, walmustaushimata, na yule anayekwenda kutaka kufanywa hiyo tatuu, hawa wote wamelaaniwa. Kuna hadithi, kitabu kimoja kinaitwa Thalathuna Nahyan Linnisai, maelezo ya hadithi zinazowahusu wanawake kwa yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thalathuna nahyan linnisai, makatazo 30 ambayo yanawahusu wanawake, moja likiwemo hili. Na sababu ya kusema maneno haya, Bwana Mtume aliendewa na mwanamke mmoja akasema, ya Rasulallahi, ibnati Uraisa, binti yangu ni bibi harusi, lakini wa annaha maridhati, huyu binti yangu huko nyuma alipata kuumwa, fatamazakati sha'aruha, zikakatika katika nywele zake, hapa zipo hapa hazipo, na binti yangu leo ni bibi harusi. Afa asiluhu, je, nywele nikaziunganishe angalau kionekane kichwa chake, mtoto manywele masha Allah eh? Mtume akamwambia laana alwasila walmustawsila. Allah tabaraka wa taala amemlaani fundi anayeunganisha nywele na yule anayekwenda kuunganishwa nywele, wote wamelaaniwa. Ndio pale tukasema Wakati mwingine tunaoa wake, ile siku ya harusi yule mke anakwenda kwa mumewe hali ya kuwa amelaaniwa. Kwa sababu gani? Anakwenda na manywele bandia, manywele kayaunganisha juu ya manywele yake. Kwa hivyo mwanamke huyu anakwenda kwa mumewe siku ya kwanza, anakutana na mumewe hali ya kuwa mwanamke wenyewe vipi? Amelaaniwa. Na mahala pakiwa na laana hapana baraka. We kunywa maziwa, swali rakaa mbili, lakini mwanamke mwenyewe kaja na laana. Umefahamu? Kwa hivyo wewe kama mume ukiona haya mambo ya feki yamewekwa kichwani, wambie kabisa, jamani, huyu mke kabla hajaondoka nyumbani kwangu nitakuja kumchukua saa 2 usiku, lakini nikija haya aliyoongezewa kichwani, mimi haya siyo yangu. Mimi nilipokuja kuposa huyu mtoto wa Shahrani namjua, baba yake namjua, mama yake maarufu, mdengereko mwenzake. Umefahamu? Haiwezekani, inawezekana kwa Allah, lakini haiwezekani mdengereko huyo awe na manywele mpaka mgongoni. Aa, hilo changa la macho. Siko tayari kuchukua mke aliyolaaniwa. Chagueni, mutamuondosha haya malaana niondoke na mke wangu, au haiwezekani mimi mke kanishinda. Usikubali lugha ya kusema hatumfungi tena, mara hii ndo ya mwisho. Jambo lolote baya likemewe pale pale. Shafahamu eh?